Kwingineko ni kwamba mwanaume aliyepatikana na viungo vya mwili wa mke wake hapa jijini Nairobi ataendelea kuzuiliwa kwa siku 21 uchunguzi ukiendelea. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Ruga Ival ni kwamba mshukiwa John Kiamia Wambua alionekana akiwa na mfuko uliokuwa umebeba viungo vya mwili.
Akifikishwa mbele ya mahakama, maafisa wa polisi wanasema wanamchunguza mtuhumiwa kwa mauaji. Wanadai kwamba mnamo tarehe 20 mwezi huu wa Januari, Wambua alionekana mfuko aliokuwa ameubeba mgongoni ukiwa unatiririka damu. Polisi walimkamata mshukiwa anayefahamika kama John Kyama Wambua wakati wa doria ya kawaida majira ya saa 5 alfajiri siku ya Jumatano karibu na Kelly Towers eneo la Huruma hapa jijini Nairobi. Na aliposimamishwa na kusakwa na maafisa wa polisi, iligundulika kuwa mfuko huo ulikuwa na sehemu za mwili wa binadamu zilizofichwa katika mfuko wa saruji. Hati za mahakama zinadai zaidi kwamba mtuhumiwa alikiri kumuua mkewe kufuatia mgogoro wa kifamilia baada ya kumkuta mkewe na mwanaume mwingine. Hali kadhalika inaripotiwa kwamba alikiri kukatakata mwili katika jaribio la kuutupa usionekane. Ruga Ival, TV47.